Kuwaona majeruhi wote, mmoja aliyekuwa amelazwa hapa na wengine wanne waliokuwa Muhimbili. Na kwa sababu niliwaona, niseme nimepata matumaini makubwa kwamba watapona. Tumeongea nao kwa kirefu sana, wametueleza kwa kina tukio lilipotokea. Itoshe kusema kwamba tumepoteza mashujaa, askari makini na wapiganaji. La pili, mimi kama mkuu wa mkoa pia nilipata salamu za pole kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, na Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa pole, na hata asubuhi leo anaendelea kutoa pole, na anaomba wananchi tuendelee kuwa tulivu katika kipindi hiki, wakati jeshi la polisi na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vikifanya uchunguzi wa kina. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, pia sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tumeguswa kwa sababu hawa walikuwa wanatimiza majukumu katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo afande IGP, nitakukabidhi rambirambi za mkoa wa Dar es Salaam ambazo utazigawa kwa ndugu wa wafiwa hawa wanne. Tumetoa ubani wa shilingi milioni 6, na kwa sababu ya utaratibu basi wewe utawagaia ndugu zao. Ni ubani, pole, ndo mila na desturi zetu. Mwisho niwaombe wananchi wa Dar es Salaam muendelee kuwa tulivu. Serikali tumejipanga kabisa kuona kwamba matukio haya tunaendelea kuyadhibiti, na mtoe ushirikiano. Vyombo vyetu haviwezi kufanya kazi peke yake, kuanzia katika mabalozi wetu, serikali za mitaa, katika kata na mahali popote, ili tuendelee kukabiliana na uhalifu wowote ule. Baada ya kusema hayo, nirudie tena kusema natoa pole sana.
Maana yake nini? Tusiwe na double standard. Kazi hii ni ngumu sana. Mtu akiona hivyo anaona ni kitu rahisi rahisi, lakini kudili na mhalifu sio jambo dogo. Sisi tuwaombee sana, wametangulia mbele ya haki na sisi tuko nyuma yao tunafuata. Lakini mliofiwa sio mmefiwa nyinyi, na sisi ni sehemu ya tatizo tumepata, kwa sababu vijana wetu wametangulia, na pia kijana wetu wa SGA, najua kazi yetu ni moja. Ndio maana wanasema sisi ambao tunavaa buti ni kitu kimoja. Wanasema huna sababu ya kumbagua huyu kampuni ya ulinzi binafsi, huyu nani. Kazi yetu ni moja. Mhalifu anapotuona huwa hatofautishi, hasemi huyu si mgambo, huyu nani, anajua wote ni walinda amani. Kwa hiyo tuheshimiane. Lakini wafiwa, niseme tutajitahidi kuhakikisha kwamba vijana wetu hawa walia zao, tutajitahidi kwa mujibu wa kanuni zetu kuhakikisha wanapata haki zao. Niwashukuru sana, asanteni.